Kioko.
Wo, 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 wo. Naivasha mambo vipi? Mnakaa baridi. Kama wewe ni mwanaume na umekaa karibu na msichana mrembo, muulize utakunywa nini. Sikia vile wasichana wa Naivasha wanajitetea. Ati ai, na hii baridi siwezi kunywa kitu. But unaweza nibuyia mzinga mbili ndazikunywa na ice cubes. Kama nataka kuongea na wasanii, kama wewe ni msanii ukienda mahali for the first time, fanya kitu inaitangwa research. Like unajua kuna vitu nimegundua, kuna maneno tunatumia Nairobi, ukienda mahali pengine ziko na maana tofauti. Msanii kama Khaligraph akiperform Nairobi, akiperform kuna place inafikanga anaambia audience, "Yeah," audience inasema "Yeah." Alafu anajirusha kwa audience, audience inamshika, inambeba, inamrudisha stage. Sasa juzi kuna kitu ilimdanganya, akaenda side ya Narok. Kama kawaida akaperform, akashika crowd vizuri, alafu akasema "Yeah, yeah," akasonga step tatu nyuma. Kumbe kitu Khaligraph hakuwa anajua, "iye" kwa Kimasai inamaanisha ondokea. Akatoka mbio akaenda akaruka na iye yake, akachapa chini. Hapo ndio ile wimbo yake ili make sense. Watu walikuwa wanapita wakimwambia utajua ni mazishi, utajua ni mazishi. Fanya research. Hmm? Na kitu moja nimejifunza na hii maisha, always be proud of yourself. Ukuwe mrefu, ukuwe mkonde, ukuwe brown, be proud of yourself. In fact, use that as an advantage to yourself. Saa zingine unaonanga ati mtu ameanza kumea kitambi, ameanza kujichukia. Ati I have to work out. This is not working for me. Watu wataniona aje? My friends, those are blessings. Ushaona vile watu wako na kitambi kwa society huheshimika hata kama hawana pesa? Kwanza hata kama hawana pesa wakipita wanapatiwanga titles za maana. Ah, kiongozi. Hey, chief, vipi? Lakini tabu fanya ujinga, hauna pesa na hauna kitambi, upite mbele ya watu. Hawakusalamiangi wao wanakusengenya. Ati huyu kijana atuliangi na asipochunga atapigwa risasi. Eh? Kitambi iko na heshima yake. Kwanza upate kitambi na uko na pesa, it is the best. Ushaona vile mademu discuss wanaume wako na kitambi na wako na do. Kwanza ati mwanaume amesimama nje ya Mercedes Benz na ako na kitambi. Today mtu kipita hapo unasikianga, we Mary, ona kitambi ya masomo. Hii ni do, huyu mwanaume amejiweza. Haki na hiyo kitambi na match na gari yake. Oh, such cute. Ah, mimi na prefer mwanaume anaweza kuwa kama yeye. Mwanaume fanya ujinga utoke na kitambi kwa matatu. Usikie vile wasichana wanakusengenyanga na una ubaya. Kwanza wanaitananga unasikia, Njeri, wewe ndio unasemanga hujaiona tumbo ya konyagi. Angalia nyuma polepole. Yeah? Alafu unajua kitu napendeanga wanaume, all men are very predictive. Mwanaume akiongea na simu hata unaweza jua anaongea na nani. Mwanaume akipigionga simu na bibi inakuanga straightforward. Sema. Gasi imeisha sasa hatutakula. Pika na mafuta ya stove, nitakuja kununua gas. Sasa mwanaume akipigionga na mpango wa kando, sijui utoto inatokanga wapi. Alikuwa ametulia vizuri, simu inapigwa anaitoa. Unasikia? Recho. Recho anataka kuniambia nini? But let me see. Kwanza anakilia hadi sauti. Halo Recho. Kata nikupigie. Eh? Alafu unajua hata discrimination, hata shule kulikuwa na kitu inaitangwa discrimination. Ushaiona vile mwanafunzi bright alikuwa anaongea kwa class? Mwalimu akifundisha, hata akipiga joke, mwalimu akifundisha vile alikuwa anatreatiwa na mwalimu bright. Sasa mwalimu anaandika, alafu pale mwanafunzi amepiga joke. Nataka nisaidie moja hapa. Simama. Nataka ujifanye mwanafunzi bright. Alafu mimi ni mwalimu naandika. Alafu ujifanye ni kama umepiga joke. Sawa? Vile walikuwa wanatreatiwa vizuri. Aha.
Teacher, you are too short.
Sijasema ukweli. Ile wacha ukweli. Yani for example, ujifanye mfunny. Ehe. Na inaandika.
Teacher, you have a bad handwriting.
You see, James, apart from being bright, wewe lazima tukupeleke Churchill. As I was telling you, you see, he has talent. He's reading, but he has talent. Ah, you are very funny. Wewe, sit down, James. Sasa wacha mwanafunzi mwenye apitangi na joke zao zinakuanga funny, zinaendanga vizuri kwa class. Mwalimu anaandika, simama tu, jifanye sasa mjinga. Sasa hii ni ya ukweli, jifanye. Sasa mwalimu anaandika na mwanafunzi yako hapo, piga joke. Anaandika, reaction.
Teacher, Janet ameharibu hewa.
It's all right, class. We shall continue from there. But in the meantime, funny man, kuja nikuone staff room. Twende uchekeshe walimu wa sciences. Thank you so much, Sammy Kioko. That was my time. God bless you.